Kutoka pande za Moro Town anasema ndio msanii mkubwa Morogoro sasa hivi. Ina maana hakuna Sisha Stamina, Siafanezele, sijui Belle 9, sijui nani, Bright now yeye ndo tag anaubeba mkoa. Anasema kwamba moja ya michongo ambayo inamfurahisha zaidi ni kuwakilisha mkoa kama jinsi ambavyo ulivyo, na ndio maana ameachia ngoma inaitwa Morogoro. Hii ni kwa ajili ya kurudisha fadhila yeye kwa mashabiki au watu wanaishi pande za Morogoro, sababu yes, alibeba tagi mgongoni bwana, kwa nini asiandike ngoma kama hiyo? But kuhusu Belle 9 anasema yuko naye poa tu, but for now yeye ndo top of the Moro Town. Umeona, that's Bright kupitia E-News. Yeah.
Mimi nasema kwa sasa Bright ni mkubwa na ndio maana nimetoa ngoma ya Morogoro na
Kwa nini hujachukua wasanii wenzako wa Moro mkawakilisha
watu walishafanyaga, watu wengi, hata mzee Mbaraka Mwinshehe alishafanyaga hii kazi, kwa hiyo na yeye angechukua watu wake. Kwa hiyo lazima kila mtu ajivunie kwa nafasi yake. Bright ana nafasi yake kwa sasa hivi, ndio maana umekuta ametoa wimbo unaitwa Morogoro, mzee Mbaraka Mwinshehe na wasanii wengine mbona walishajikusanyaga miaka kadhaa huko, walishagaimba wimbo yai kufika.
ambazo hazikufika kama hii ambavyo inaenda?
Angalia hata YouTube hazina viewers kama hao.
Sasa kwa nini wewe usingewachukua baadhi ya wasanii kama hivyo, kwamba kama unajiamini wewe ushakuwa ndo msanii mkubwa kwa Morogoro kwa sasa, kwa nini usingekusanya hawa ambao wako nyuma yako mkafanya kitu kwa ajili ya
Kwa sababu tu kufanya peke yangu hiyo ni kujiamini. Sasa kufanya na mtu ingawa ni kufanya na mtu, unajua unaangalia kuna kitu labda utakipata kwenye kazi yako, kwenye kazi yetu ya muziki. Kwa hiyo mimi najiamini na Bright ana ukubwa ambao nikienda Morogoro sasa hivi naweza nikajaza ile Jamhuri, mashabiki wanajibu la hili swali lako au hili swali lako mashabiki wanalojibu.
sema
Jamhuri ile inajaa.
Morogoro?
Yes.
Unataka kuniambia ukubwa wako sasa hivi unafunika Wabele?
Sasa huko
Ufunika marapa wa Moro?
mimi nasemaje? Bright ni msanii mkubwa ambaye anaiwakilisha Morogoro na ukubwa wangu umedhihirisha, ndio maana nimetoa wimbo unaitwa Morogoro. Kwa hiyo ukisema sijui nani au nani, mimi siko huko, mimi naongelea Bright. Yeah.
Lakini pia kuna ushindani kwamba pale Morogoro kuna wasanii ambao nao wanasema mimi natoka Morogoro.
Sasa huo ushindani tuachie mashabiki. Nani sasa hivi anafanya vizuri?
Kwa nini hukuwaweka pale kati kama unaamini wewe ndio unafanya vizuri? Bado hujanipa hilo jibu.
Mimi sitaki kukupa jibu kwa sababu mashabiki wanajibu. Tuwape wao haya ili swali au haya maoni wayachangie, waone nani anafanya vizuri na nani anawakilisha mkoa wa Morogoro sasa hivi. Bright na wasanii wengine ambao wanatoka Morogoro.
Watu wanaona bado gari lako mwenyewe ni kama linasuasua, bado Bright hujafika mzee.
Lakini wanajivunia kwa sababu ndo msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi.
Unaweza kutoa video kali, kutoa ngoma.
Kali. Yeah, vitu kama hivyo.
Sasa unafikiri kwamba kama utaamua kusonga mwenyewe si mkoa utabaki na msanii mmoja, itakuwaje sasa?
Vipaji viko vingi. Mimi naamini watu wengi wapo wakali lakini hawajapata nafasi. Kwa hiyo
Na waliopata nafasi ambao wamechill sasa hivi unawaambiaje?
sasa labda ndo wakati wao umeshaisha.
Morogoro bado inahitaji.
Sasa siwezi kumuongelea mtu, labda ndo harakati zake sasa zimeisha yani. Ndio maana unakuta mtu hatoi kazi, labda vitu kama hivyo. Kwa hiyo Bright anaendeleza harakati zake, anapambana, anatoa video, anatoa audio, ngoma kali. Na mimi naamini watu wanajivunia kuona msanii mzuri, msanii mkali kama mimi.
Kipindi hicho ulikuwa hufanyi vizuri.
No, Bright anazidi kupata ukubwa kadri anavyotoa kazi. Kila siku tunaongeza maybe watu, hata ukiongeza watu wawili ni ukubwa, kwa sababu watu walikuwa wamjui Bright kuanzia 2010 kuja chini, 2013 kuja chini. Kwa hiyo kuanzia 2013 mpaka leo 19 tunaongea mengine, Bright anaenda Morogoro, anafanya show nje ya nchi, vitu kama hivyo vikubwa ambavyo nilikuwa siwazi wala sifikirie. Kwa hiyo nashukuru Mungu, support ya mafans, East Africa Tinga namba 1. Unajua mimi sitaki kugombana na mtu, hii ni interview yangu. Leo Bright amekuja hapa na wimbo unaitwa Morogoro, na kiukweli ukubwa wake unawakilisha mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo shabiki anajibu hilo uliloniuliza.